So the next one after Jenny's boy, man, all you know, Jenny aliua, man.
Jenny's boy, you know what I'm saying? Yeah, that was crazy. That was amazing experience.
Jenny aliua ajabu sana. Alikuwa na yani na vitu vingi sana, lakini yeah, he actually did it. Anyways, the next one was our boy, yani a boy, yeah, himself, mwenye ali to make sure wote tufike pale, ndo alikuwa wa mwisho.
One and only. Himself. When they invite. Invite.
And actually before kwanza yani kumpa zake accolade, mpaka useme how was, yani how was gisi aliingia yeye.
Yeah. Guess boy. Aliingia, when aliingia, that was crazy. Unajua mimi kiukweli they didn't give me hawakunipashaga like the idea venye wataingia ni so ili nijipange somehow walisemaga wataingia ingia because I wasn't understanding shit. Sikuwa naelewa hata kitu. Sasa venye aliingiaga akazima matala pufu. Unaona watu wako natembea sasa mie naanza wai wako wapi Gasper, wako wapi Gasper, wako wapi?
He was like, "What the hell is going on?"
Si wakana muona. Na diri ni si wakana najua ni nani. Sasa yeye wakaenda kujipanga kule mbele kule kwenye stage. Sasa msanii ako wapi? Kwa sababu sikuwa naona wako watu wanavaa ndo walikuwa wanavaa weka ile mabuji, walikuwa wanavaa mabuji type thing.
Mabuji whatever. Sijui, I don't know.
Sasa nashangaa muziki kaanza lia huko. Sasa nikaanza unaona mtu tu wako hivi. Hey, ndo msanii kumbe ndo wako hapo hivi, alikuwa kwa wapi? I was like kiku alikuwa katikati kati mule.
Alikuwa katikati.
Then that was crazy though, ilikuwaga na interest ya mzuri yenye actually waliwaga. Ukiangalia video ilikuwa crazy sana.
So,
Uliwazaga nini, like what do you think about it?
man, speaking on the performance, how yeah, his interest was fabulous, fantastic.
No? Fabulous.
You know that? Was fantastic.
Sikia maneno. Kiingereza hicho.
So, man, yani ukisikia creativity ndo zile sasa. Yani aliingia, yani all them lights was off. Kila kitu kilikuwa good, kilikuwa under control. As soon as I got into a stage, man, kila mtu alikuwa okay, yani ako, yani nataka ujue Gasper ako wapi.
Where is Gasper?
Ako wapi? Mimi ndio yule mwenye ako nyuma. Kumbe kijana alikuwa katikati pale.
Yeah, kwa sababu boto lakawa kama wanajifunikia na ni shapo hivi, kama laka kanzu shapo type thing.
Yeah. Unaona? So, hatujui kama ni vitu gani, but aliua sana. Like, yani performance yake ya kwanza aliua sana.
Aliwa kweli.
Yeah.
Ya pili vipi? Mami Wata.
Mami Wata, man.
We.
Mami Wata, eh.
Mami Wata. Ela tukiongelea ku performance zote zenye mimi nilipendaga, ku zote zinalipigaga. Mami Wata ndio ilikuwa the best performance.
Okay. Why?
Kuna vene kinitaanza kuongelea kwanza ni ile outfit. Outfit ilikuwa crazy. Wako unajua mtu anaingia pale, kwanza nataka nimpe ndio ni maua yake mtu aliyemvalisha, pale aliua kiukweli. Pale alimvalisha msanii na alikuwa anaonekana kweli na nini ilikuwa so crazy. Afu kwanza nilipenda ile ngoma, unajua mimi napendaga ile ngoma ya kunirusha rusha kidogo na kuwa natingizika nikikuwa niko record nini. So venye ngoma ilianzaga wasanii na dancers wako na dance cool, ilikuwa everybody fire, kila mtu anasema. Ukienda angalia video yenyewe, video iko kali venye wamefanya mule iko shiga shiga, unasikia amani mapapa hata hii ni that was crazy man.
So, yeah. But speaking on the arrangement ya EP ya Gasper, I know it was on point, everything was on point, but napaswa niseme kitu kimoja. Unaona, kwa kuwa yani ili ya kuwaonyesha hata wasanii wetu kwa wanajua. Unajua sisi mashabiki tunapenda tuanze kujua kama yani ana EP coming up, unaona, ashatuambia kwa na EP coming up. Unaona? So tunapata tujue the track list a day before.
Mapema.
Unaona? Tuanze kuwa like tuko na attention, unaona, ya mkubwa sana, unaona?
Nani mwenye kuna collab, mwenye imo ni nani, ngoma gani ni
Unaona nani nani collab nani na nani, unaona? Ngoma gani yenye itavutia watu sana, unaona? Mtu anakuwa na expertise zake, unaona? Expectations. So I know Gisa alifanyaga ile kutoa The track list the day of the event was not good. It was not good.
Yeah, a lot of nilisikiaga watu wengi wasemaga hivyo kwa.
No. Unaona, so it was not good how? People walikuwa wanataka yani wajue yani who's in the features.
Ila mlikuwa mshajua kama ya Gomina kwa.
No, nobody knows. Nobody knew that.
Ah, yeye mwenyewe alisemaga kabla hata ya Klisa yatoka, kama msanii mwenyewe hajasema eti kama atakuwepo. Au mlijuaga kama anadanganya au sio?
Well, you know, that ni maarif bro, ni watu wale yeah, so that was bad.
Beberu akisema anasemaga. Ila akisema anasemaga. Mbuzi.
But I guess ilikuja kuwa successful pale kwenye unaona Gasper ni ako is powerful. You know, he's powerful, ako powerful in our community. So
Ukisema powerful unataka kumaanisha.
yani ako na nguvu za mingi. Unaona? Yani mashabiki zake wanamuelewa. Unaona? Through the songs and in everything. So even if atafanya kitu kitakuwa late, but people watakifollow tu, unaona? Watakifuatilia kwa sababu ako powerful. Ingekuwa eti ni msanii tu, yani mtubaki hapo. Isingeeleweka, unaona?
Tubaki.
Isingeeleweka, but yani all in all was fantastic. Unaona? So kwanza kuongelea kuhusu ma performance sasa. Performance ya kwanza ilikuwa good, ya pili ya Mami Wata, that was kwa kali.
Ilikuwa kali. Kwa kali.
Then what I like kwangu sasa, Gaba.
Gaba ndilo la kufuatia Mami Wata.
Huh? So yeah, I think I don't know, but it's kind of that.
Ngoma kundi
Isha tupita, isha kwa siku nyingi. So Gaba ilikuwa ngoma yenye iko, yani ngoma ya kuchill. Unaona? Ingekuwa yeah, unaona?
Ya kuumiza. Wewe ulikuwa unaumia.
Kaka, unaona kama unaona ngoma Gaba, kama urelate nayo hautaelewa. Ngoma Gaba ni asima baria kaka.
Unajua
Wanaoachika kama hawana pesa.
hawana dolari. Unajua hizo ngoma mimi nazo zinakaa ni kosha sana. Sijui kwa nini niko masiano nisikui.
Ba wao una huku sasa, una huku kwetu kaka.
Wewe nakwambia nikikuwa mahusiano sikui bado zinakaa zina. Ila Gaba mimi nilionaga ni ngoma kawaida sana tu. Ingekuwa mimi kwangu unaona hata yeye mwenyewe Gasper alisemaga kwenye pia ngoma inapenda ni Gaba.
Ni Gaba.
Sasa nashangaa nikikuwa nasikiliza Gaba. Sasa unaipendea ngoma nini kweli? Na ama na ndo naanza jiuliza, vile ulikuwa unaimba ngoma ulikuwa unamwimbia mwanamke ama ulikuwa unatoka kwa chiwa?
Oh, Gaba. Eh?
Ndio maswali ziko nakuya. Kwa sababu kwa nini kwa yako favorite?
Even if they call you a shout, unaona? You my babe. Unasikia hapo yani I go there beside you, you know? So, you know this hizi muziki yani inakaa nakumbusha watu mbali sana, especially ukiwa ulipita hiyo muyo kind of situations, you know?
Hiyo maeneo, hiyo same situation.
Some of us tulipitia hizo kind of situations.
Sio wote tulichaga pitia kwa.
So yeah, Gaba was fantastic because ndo ngoma yangu nilipenda sana.
Naelewa.
So ya pili yingine ilikosha watu sana ni
Parased.
Paracetamol. Ngoma kali sana na watu wanamwambia Gasper kuwe careful kwa the script ya ile ngoma. Unaona? Ni ngoma ya maadili ya kwetu kabisa.
Kwenu wapi?
Unaona?
Kwenu wapi?
Kwa Kongomani.
Haujui.
Unaona? Kwa Bembe, yani kwa kusema, yani kwa Bembe.
Babembe Mbondo.
Iko kia kimaadili sana. So ile ngoma ilikuwa na script nzuri. Unaona ile ngoma ni wazee wataielewa sana. Even licha ya waisha kuko naielewa. Unaona, but wakiangalia video gisi vinaongeleka kwa really na kwa video biko bina match, unaona hii hapa ni ngoma ya kwenda nayo kubuku na unapata mke.
Vinakuwa vinaendana, ina make sense, yeah. Ila sasa ukienda na Jody vipi?
Ha?
Ukienda na Jody
Kina na dread. Yeah.
ngoma unaenda ngoma kali na afu kuna Jody mkichwa, unadhani utakubaliwa?
Acha sasa. Ki awa ni mwana. Ya. Into shela no. Ya shi ocho na lete mibio, ale mibio. Saki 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 saki. So, but yeah.
Yeah, that Gaba, I mean, Paracetamol ngoma kali sana. So, and then on to the next one. What you call it? Ile ingine.
Yawe, I mean yawe ndio ilikuwa the first one.
No, Maala.
Mahala, mela mahala.
Featuring Mbuzi, Mbuzi la Mambuzi.
Mbuti wa mambuti. Mbuti.
Ah.
Mbavu zake.
Ule ndo kingi wa kambi right now. Yani uende wapi, uende wapi, yani uende ujitie makala ufanye tena hivyo ukiwa kutoka mnini, utasema ni yeye tu.
Kabla tuongelee mafanikio ya ile ngoma, tuongelee kwanza kati ya Gasper na Nyanyagomeni, nani alimua mwenzake, alimpiga mwenzake chini kwa nini?
Ah.
Upande wako wewe.
Yeah. That's tough. Kiupande wangu that's tough. Wote waliflow vizuri.
Aliflow vizuri. Ila sasa mwenye alipiga mwenzake ni nani? Kwa sababu always kuna ni competition.
Eh? Akati nama maso ae.
Du.
Bagas bana kwambia eti bila benu bya bila aol abotelwa ol alemshibeni.
Hadi kwa nini?
As long as baby she carry brututu.
Uko fan wa Gasper sana kwa sababu haiwezekana, unajua Mike, unajua ngoma nzima mkichwa wako hadi lyrics unazigonga kweli.
Kaka, tatizo ni ama music aspect. Unaona the music aspect, wanawaka nasikiliza mziki, unaona, na wanaanza yani wanawaka na focus sana ku really, unaona, wajue kitu gani kinaimbwa mule, alafu na waelewe.
Lyrics. Okay.
Yani unajua kama hapa hivi unaona tuko ku Bibo Podcast, unaona, unapaswa kuwa unasema msanii alafu unakuwa unajua na yani some of, unaona, really za muziki wake, unaona.
Of lyrics.
So yeah, so wote walifanya vizuri, unaona. Yani ukisikia verse ya Gasper na ukisikia verse ya Mbuzi la Mambuzi, Nyagomen, Beberu, unaona, wote waliua.
Ila hiyo ngoma ni nzuri, ukikuwa uko na mama, unajua sie vijana wengi tunapendaga tukikuwa tukwa tembeza gari tuweke mziki tunaipenda. Sasa hivyo kwa mfano mama uko ndani pale anakaa siti ya kwanza pale, alafu unaweka hiyo ngoma, unadhani ni ngoma nzuri ya kuweka mbele ya mada?
Ni ngoma yenye iko ukakasi sana kwa wazee, lakini sisi si mabaria, sisi mabaria yani wa out sana. Unaona, hiyo ni yetu, hizo ni ngoma zetu, lakini huwezi ukaitia kwa wazee.
Ndio ngoma zenu.
Unaona, iko na ukakasi na ina maneno ya ukakasi sana. Yeah, so
Ila tukiongelea sasa kiujumla, like naweza nikasema vene management ya Gasper vene na pia Unstoppable ndo alikuwa sponsor wao. Tukiongelea like on all, like unadhani walipangaje and shit?
we're gonna talk about that. Kuna kitu kunataka niache na dokeza, unaona, na ile the bonus track, the bonus track, Maboke Gang, man, kwako ule usikia Maboke Gang, yeah.
Mao Maboke Gang tulikuwa sawa, yeah.
No, mind you, is a bonus track, bonus track.
Mie kwangu Maboke Gang, unajua mimi so music expert kama wewe, kama ulivyosema eti tunafuatia ma lyrics nini. Mimi naonaga ngoma ni inaona ina flow na mie shega shega tu. Ngoma kikweli iko sawa, ila mie flow na mie kivile maana kuniingia. Kuniingia. Sasa ila ni ngoma kali, ngoma nzuri. Ya kuna mahomi zako shega shega tu, maisha inaenda top 10. Ila mie kuniingia kivile, ila ngoma kali kifuko. So naona watu wanapenda. Unajua sana sana mie napenda kuangalia namba sana. Namba ndo zinaongea, bila namba tauli hata imu. Na ndio maana unakaa nitaji phone number ya nani?
Okay. But they always say numbers don't lie.
Namba ndo zinaongea. Sasa mimi nakaa naangalia namba sana. Naangalia nikiona namba ni kubwa hivyo unajua ngoma iko afa vizuri.
They always say numbers don't lie.
Ukiona namba kidogo ujua hapo unabidi uimprove.
Absolutely.
Sasa ya ila ile ilifanya vizuri sana, watu wanipenda kwa sababu nikienda kila sehemu watu wanaigonga, ukiweka sehemu watu wanaanza vibe nayo.
Okay. So speaking on that song, it's like a diss track. Na after na ni ngoma ya kubrag, unaona?
Dishwa kwa nani? Wewe ulijuaje?
Huh? It's like a diss track. I'll tell you why it's like a diss track. Unaona? And nitakwambia yani kwa mtu ina referring to. Unaona? So ile ngoma ni ya kubrag. You know, like you say, like ulisema hapo.
Like uko na homies, you know? Yeah, your crew, you know? So like, no?
Your G's.
Uko na ball, Gills, yani G's mko natulia, you know?
Yeah.
Mwe having fun, you know? So ile ngoma before even kutia hata ku EP yake, alitease on Insta story.
Instagram.
I mean Insta live. People's like, damn, the song is nice, nini nini, you know? So people walikuwa shakuwa na tension sana na ile ngoma.
Ile tension, eh. Walikuwa wameshapata ile teaser.
Unaona, people walikuwa, yeah, you know, like, hey, ngoma inapaswa itoke, ngoma inapaswa itoke. So hatukuwa naisikia sana. Unaona, like sana sana hatukuwahi kusikia sana. But si ilitoka, kuna verse kuna inasema kama yani you don't have to make music as much, like as matter of fact, I don't know, like as matter of fact, you should be my fan. So like ukisikia tu na ukisikia his previous songs, which is
Tony na champion.
na champion, Mshangazi champion.
Mshangazi.
So you know those songs, it's like a, zingine nazo ni za diss track somehow. You know,
Wewe unadhani zilikuwa na mlenga nani? Hiyo ya Maboke, unadhani hiyo diss track ile umesema hapo ilikuwa na mlenga nani?
man, don't call me wrong. You know, Afro Zaga and Gaspers, they got something going on. They got something going on. You feel me? They got something going on. Even before, acha kwanza Gasper aside, ukienda kusikia ngoma ya Afrozaga,
Ngoma gani?
kama Gasper for the hair, Gasper for the hair, whatever.
Oh, gas for the hero, yeah. Damn.
And that song, kuna verse mule
Na wewe kwa verse tu, hivyo wewe.
kuna verse mule inasema like, with your chicken legs, you better not come near me.
Damn.
Ah, you better not come near me. So there's kuko ingine like, I got so many stones, I can pull up to your city and be a king, and you can have it back where I live.
And be the king.
You know,
Ah, so utajua kama alikuwa anamwongelea.
dude, come on now. You all know they got something going on with each others. So yeah,
I mean, yeah. Even hata nani title yenyewe ya ngoma kama Guess for the Year. Everyone kama inaendana afu ameandika pale yenyewe kwanza ni jina ya msanii.
you know. Na chenu achi ni mokeka lola bano ba minunu no balecha watimbila balaba na mastis.
Sio wenyewe tuko na milu, tuko na minuno, alikuwa anatuongelea sisi. Kama minuno tunayo kweli.
Alimjibu watimbila balaba na mastis.
Wachi lava lava.
Na mastis. So we're not talking about Afrozaga. I know he's good, he's a good singer. You know, but hatuna hapa kumwongelea Afrozaga, tulikuwa natia tu like kadogo, you know? Yeah?
Kale kaundani, kaundani.
Tunachangamsha. Tunachangamsha. So yeah, kuna ngoma nyingine moja tulikuwa tushaacha, I think, oh, we tushaiongelea, oh, crash that.
Kandimu. Yeah, ile ya
So ulikuwa sema the arrangements.
like maki tunabidi tuongelee, let's talk about kwanza like yeah, about everything happened, maki vile walipanga shit vipi.
The arrangements. So actually the actual zote ziende kwa management ya Gasper for make it, yani for make it happen. You feel me? So I know hawakuwa nalala usiku mchana, wako nawaza, "Hey, damn, tuko na big day coming up." So I think wasanii wengine waanze waangalie sasa how to brand themselves, wajue how kujibrand themselves. So even right now, be honest, even investors ukia kumwangalia Gasper, tuseme kuna on numbers and everything, unaona, so damn, na alifanya kitu gani, unaona, cha kumweka like how big, yani achua, yani ako big na prices zake ziko high ukitaka kumbook. Of course nasema he deserve it, because aku yani he's serious in his career, unaona.
About his cousin.
It's not like antai to me just for part time. I think is in yake full time job.
I think so. Yeah.
So Yeah. Management yake ni nzuri sana, but there's people talking about if you wanna step up, like step up, on the next level, anapaswa atafute management yenye iko strong.
Next level.
What do you think? What's your take on that?
Yeah, na mimi nimeshagaisikia hiyo kitu sana. Oh, management ya Gasper hawavijui mara nini, eti ni familia tu, ni banini. Well. Kwanza Gasper ndo anaanza. Na watu wenye wako namsaidia na bana tuma Gasper kwa nasikika na mko namuona ni familia yake. I mean management yake. Pardon kuhusu eti familia yake ni management yake. Management yake.
Management ni kama familia tu. You're not wrong on that.
Yeah, but I don't know what's other people behind here. But yeah, makini hebu ndo wako natuma Gasper mko namuona mko namsikiliza. Hasa vile mnaanza sema eti wamchange na bado mkumbuke Gasper ako na mwaka huo mmoja tu kwenye game.
Moja in industry.
Iya alieneza mwaka kama February hapa January ndo alieneza mwaka kwa mgame ya music. Hasa watu wako na ile expectation, naweza kusema expectation kubwa sana. Yani wanadhani mafanikio kufika pale kwenye Jay-Z yako ni bubu. Maana ni ghafla tu. Ukitaka hiyo ghafla tunajua kwa kwenda ni wapi.
Awe wawili watatu.
Tutatoa nani watatu watatu wawili, tuna bubu tunapanda hiyo. Ila hii ni process kufika pale kwenye watu wako na ile expectation kubwa ile ni wanataka wamuone pale. Ita take a while, ita take a while of course. Atitaji management ikuwe ngumu sana, ikuwe kubwa, ikuwe na invest a lot of money, kwa sababu ukitaka kufika pale na ni pakubwa kweli, unakuwa kwa sikika worldwide. Of course you are right now, but ile niko ongelea ile stage ile ya kina founder za uko huko hivyo. Sasa you need like a group of people, investors, watu na wako na dolare nini, but the management iko sawa sana, they're just doing the best, they're doing the job. Bako naleta like good music videos, songs ziko kwa sawa, bako napanga mikakati zao sawa. Hata na ni Venice, nyi wote wenyewe mliona vene the EP night ilikuwa kila kitu kilienda sawa, even though sherehe ilianzaka nyuma, which something naweza nikasema personally they gotta work on. Inabidi wajifunze kitu kukua on time, kwa sababu this is a business. Mtu aweza kuwa anakualika kwenye sherehe, wewe wanakuambia itamu, unakia saa 4, wanakuambia saa 2, unakia saa 4. Hiyo ikwagi hiyo hapo hivyo ni fine, itaijalishi.
We Africans. We be like we Africans.
Achana na hiyo neno eti we African, we African, it doesn't matter.
We always not on time.
Achana na hiyo nani, we African ndio kutaka kumaanisha nini? Kumaanisha nini?
Ndo kumaanisha nini?
Yeah, ila management iko sawa and for me I believe in them. Najua tu hii ndio mwanzo and they are really nadhani wanaandaa vitu vikubwa kwa sababu ya watu.
Okay.
I just believe that kwa sababu I can see what they're doing, the passion, kwenye wanataka Gasper afike and all that. Yeah, wako sawa over and all.
Well, yeah, speaking on hivyo vya ma management, man, tuwape muda. Unaona?
Muda tu, muda utaongea.
Tuwape muda, you know?
Time gonna tell, talk.
Time will tell, you know?
Time itatembea.
So, me like ashasema vyote lakini kuchombeza tu, chombezo, eh? So, bro, expertise za watu is always high, na high level, you know?
High oh. Inaka nampa mtu pressure.
You know? Like, I guess Gasper na management yake wako sawa, unaona? Speaking on hii, yani jinsi wali arrange hii hapa EP, and kwa level yao wako sawa.
Yeah, pia.
Level yao wako sawa. But honestly, lakini honestly kabisa, hapo mbele anapaswa atafute watu kupeleka hapo juu.
Kwa nini unasema eti watafute watu kwani hao wawe na konaba waweze?
So sijasema eti hawawezi, unaona, na sijasema eti hawa screw back, unaona, na watu wanaweza yani kusaidiana, unaona. Let's say, acha nikupe mfano kidogo wa Diamond. Diamond alianza na nani?
Kake.
No, alianza na No, kwa manager wake alianza na nani huyo hapa? Babu Tale.
Kuna Babu Tale na ule mwingine.
Unaona? Alianza na Babu Tale. Akuja akamuingiza Mkubwa Fela.
Salam K kwa Fela.
Unaona? Akaona nataka enda international, nataka niende international. Unajua nani mwenye alipeleka international? Sallam SK. Unaona? Kwa collab yake na Davido. My Number One Remix. Akasema huyu jamaa, I need him in my crew. Boom, ako wapi right now?
Yeah, bado wako pamoja.
Unaona yani international event zote anaoga na nani?
Salam SK.
Exactly why?
Sasa unaniuliza mimi hiyo swali. Kwa sababu ndo
Unaona? So kwa sababu yeye ni ako na ile exposure na wale watu, unaona? Yani ako na ana understand how things works.
he understand and he gave vision.
Unaona? So ndio nilikuwa nasema, sisemi eti I was screwed back kwa sababu even management yake yote kingali pale, unaona? So uko na muona Babu Tale pale, Mkubwa Fela, unaona? So they still haven't share, yani bana share things. Yeah. Ndio hivyo, but nasema yani management yake overall they good, they good. Unaona, ila wanapaswa tafute wengine wenye bako na zingine vision zidi yao kidogo.
Asa auzani kama hiyo ni mapema kwanza tafuta ingine management in the future.
I'm said in the future. Unaona?
Kama miaka mingapi?
2, 3, in the future. So yeah, that just that. Then hapa na hapa, yani tuko ba Afrique. Atukogi on time. Unaona?
Ile ni uputi, huu ni uputi.
Nah, that really pisses me off, bro. Because the event was supposed to start at what time?
I believe if I remember right, ilikuwa posho ianze na 8.
8.
Yeah.
Then what time do we start?
Ilikuwa around 10 something, 10 na mchafu hiyo. Ndio watu walianza event.
Damn.
Na alafu unajua kulifikaga watu kuanzia saa 2 wako pale wanakaa kukiti kusimu hiyo.
So,
That was crazy kwa sababu haiwezekana wewe unalipa hela, unajua ni kuenda kumuona Gasper na 8. Sasa unafika pale hakuna chakula, hakuna nini, unaikaa pale huko kusimu tu.
kuna chakula and everything. But mind you, the food was there.
Da.
The food was there at the end of the event. The food was there. Anyways,
Tuiachie.
and people, you know, kisi wali come in numbers, walitikia kabisa.
Ya, watu walitikia.
The people come in numbers.
Alafu kulikuwa big names right there. Watu ni wana big names
Damn. Kitu kingine nataka niongezee hapo ni mtu ako na perform afu watu wanakuja on stage.
on stage ya hiki kitu.
You know, that's bad. Haujui nani mwenyewe akupendi, anaweza kuja ku stage anakiwa kustab ama anakiwa kupiga anakiwa kupunch, unaumia.
Kwanza kuna mtu alipigwa ngumi kule.
Nah.
Nisikia kuna mtu alipigwa ngumi kule ku stage pale.
Damn, that's bad.
Pum.
Sorry, sorry, sorry for that guy, or sorry for whoever do that. Nah. So hiyo so sawa. Tuanze kuacha. I know I was there, so sawa.
Kwanza kama ulikuwa kunabidi ombe msamaha kule.
So sorry guys, kama nilikuwa eko, but niko naambia I'm saying sorry on behalf of them people be walikuwaga kule navo, so it's bad.
On behalf.
Tuanze kuwa tuko naangalia sehemu za kuingia, unaona? Tuanze kuwa na wasanii wetu wanapaswa kuwa na bodyguard, vitu vya hivyo, unaona?
Yeah, kwa bodyguard ama wanaweka ile ndo nini, wana block ile sehemu watu wasikuna pana wana block ile tingi, alafu kule kukwe tu videographer wake and bodyguard inaweza kusema hivyo.
Yeah, the fence, like a fence. Yeah. Anyways, that was it about performance na nini na nini arrangement.
And this
Then yani before tunamaliza, Unstoppable Youth KC.
Well, Unstoppable Youth KC, I mean, walifanya vitu vizuri sana kwa sababu ndo walisponsor Gasper for this EP and they showed the love. Na kama vile walisemaga eti they don't do it only for one msanii mmoja. Kama whoever wanted anaweza kapigia Unstoppable Youth KC Unstoppable, they can work together. Wanaweza ka sponsor too. That's what they do. Na ndio wanataka kufanya, but they did good.
Yeah.
Shout out to them, Youth KC,
They really did a good job. Anyways, that was it for today, and I think we'll see you next time.
Unstoppable time. Yeah, this is the end. Kwa majina naitwa Isaac, one and only.
Yeah, na
And this is Singleboy the Barber, one and only. So We see you next time.
Hola, como estás? Adios.
Adios.
Kukuwa na rekodi.